Yani kwa kweli kwanza Yanga watuombe radhi. Yani waanze kutuomba radhi kwa sababu wasitufanye sisi kama watoto. Hiyo namba 6 ambao wanasema Yanga ameitambulisha haina mahusiano kabisa na namba 6 ambayo alikuwa anaisema. Ni sawa, hatuwezi kusema walikuwa hawajai kusema kwamba tunamtaji kwa maana Fabrice Ngoma, lakini namba 6 ambayo Yanga walikuwa wanaisema ni Ngoma. Sema kiubinadamu kwa sababu hawajakubali kuonekana kama wanyonge, kwamba ile ya kuchukuliwa mchezaji ya poti na nini. Kiushindani ingeonekana kama anakuwa wanyonge mbele ya Simba, lakini kiukweli kabisa Ngoma ndo ambaye alikuwa namba 6. Nenda kwenye namba ya mgongoni ya Ngoma ambayo alikuwa anavaa pale Al Hilal ni namba ngapi? Sasa hebu uchukue ya Skudu ifananishe na namba ambayo anasema ni namba 6. Kwanza ukiangalia kama ni kucheza uchezaji wa Skudu hauna mahusiano na namba 6. Kama ni kiungo huwa anachezaga namba 8. Kwa sababu pia alikuwa ni kiungo yule, anachezaga namba 8. Lakini pia anacheza kama mshambuliaji wa pembeni kwa maana ya winga. Namba 6 hata jezi yake sio namba 6, jezi yake namba 32 ambayo alikuwa anatumia pale Marumo Gallants. Sasa Yanga wanapotuambia namba 6 wanataka kutumanishia kitu gani? Wakati sisi tulikuwa nafahamu namba 6 ambayo walikuwa wameizungumza nayo ilikuwa ni Fabrice Ngoma. Ukimwangalia Fabrice Ngoma mgongoni kwake kuna namba 6. Na niseme sijui wanatuonaje au wanatuchukuliaje, maana yake kama wameamua kutudanganya kwa kiasi hicho kikubwa kwamba namba 6 ndo huyo Skudu Makudubela. Hapana, Yanga mmetukosea sana. Hatuwezi kuwadai kwamba sijui ilikuwaje kwaje, lakini hatuwezi kuwadai kama yule jamaa ambaye alisema dunia ni duara, kwa sababu sisi hatuwezi kufika huko tukazunguka dunia nzima tukathibitisha kwamba ni duara. Yanga mmetuweza, lakini kitu ambacho mmetuweza ni kwamba hamkuthibitisha tu. Tunafahamu kwamba Ngoma ndo mchezaji ambaye alikuwa anahitajika sana Yanga. Nilikuwa nazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Yanga alimhitaji mara baada ya kuvunja mkataba na Al Hilal kwa maana ya kuwepo na machafuko kule Sudani. Yanga alikuwa kwanza kuzungumza. Hizo ndio taarifa ambazo tuko nazo, wakazungumza naye, lakini kwa sababu ya umbali wa kule ambako kwa maana ya Fabrice Ngoma yupo, ikashindikana kwa maana ya kumaliza kandarasi naye. Simba wao wakamwahi uwanja wa ndege, na hiyo nikwambie tu kwamba ilivuja kwa kupitia wachezaji Ngoma na wachezaji kutoka Simba ambao kwa wanatoka Kongo. Akaambia bwana, mimi naingia Yanga. Wala akaambia haiwezekani, kwa sababu anajua uwezo wake. Wakadokeza, wakawapa taarifa kwa maana ya viongozi wa Simba, bwana mchezaji fulani ni mzuri lakini anaenda Yanga. Kwa hiyo ikajulikana kwamba anarudi, anafika saa ngapi airport na inakuwaje kuaje. Wakaweka mkakati, wakamkwapua yule mchezaji. Lakini Yanga najua hata ningekuwa mimi nisingeweza kukubali kwamba nimeibiwa mchezaji, kwa sababu kubwa najua utani wa jadi Simba na Yanga lazima ngeanza kucharurana, oh tumewapora si nini. Wametumia akili kubwa sana ya kubadilisha namba 6 kwamba sio Ngoma, lakini ukienda kuangalia jezi ya Ngoma ni namba 6 na Yanga walimhitaji. Sema kwa sababu hawezi kuthibitisha, hatuwezi ikawa kesi sana, lakini so far so good. Yanga amemsajili mchezaji mzuri sana, winga ambaye ataenda kuwasaidia. Najua ni placement ya Morrison, na Morrison alikuwa na msaada mkubwa anapokuwa na mpira, kwa maana kwenda kushambulia, lakini timu inapokosa kuwa na mpira Morrison alikuwa hana mchango hata kukaba. Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye of course umri pia umeenda miaka 30 na kitu, lakini ni mchezaji ambaye ataisaidia Yanga angalau hata kwa kukaba nusu hata kile ambacho Morrison alikuwa hawezi kukifanya. Kwa usajili ukiona wa Yanga ni mzuri, ila sasa tunaweza tukaangalia kwamba labda ije kwenye gambling, mchezaji atakriki kutokana na mazingira ambayo anakutana na wachezaji wenzie, tabia za mchezaji ni zipi. Lakini ukizungumzia replacement kwa maana ya Morrison ni kwamba Makudubela ataenda kuisaidia sana Yanga kwa uwezo wake na jinsi ambavyo anavyocheza. Namba 6 kwa upande wa afisa habari wa Yanga, Ally Kamwe, umetongopea mzee. Umetuonaje kwanza? Umetuchukuliaje sisi? Ila sisi tunajua bwana, Ngoma inauma. Ngoma kwenda Simba inauma kwa sababu naamini nafasi ambayo angeenda kukaa Ngoma Angeenda kuisaidia sana Yanga na uwezo wake, kwa sababu anacheza pia nafasi tofauti tofauti, namba 10 anacheza namba 8, chini anacheza namba 6. Ni mchezaji ambaye angeenda kuisaidia Yanga. Kwa hiyo kutubadilishia namba 6 hewani, si tunakubali kwa sababu ya kuogopa ile fedhea, lakini haina mahusiano kabisa. Namba 32 Makudubela anavaa namba 32. Ukijumlisha 6 jumlisha 6 upate hata 10, hiyo 32. Ukitoa upate 32. Labda mtusaidie nyinyi ambao mnatazama, 6 na 36 na mahusiano gani? Na yule angekuwa anacheza namba 6 tungesema labda ina mahusiano hiyo. Na hajawahi kucheza namba 6. Yule anacheza namba 8, winga ndo namba zake, namba 10.